Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Sogea karibu ili niweze kuwapasha mawili matatu yale ambayo yametendeka. Kuna taarifa ambazo zimeweza kutoka Marekani, makao makuu ya Umoja wa Kimataifa, nikimaanisha United Nations. Katika shirika la Umoja wa Kimataifa kuna kipengele cha, yani kuna kitengo ambacho huwa kinasimamia usalama. Sote tunaelewa kwamba upande wa United Nations wako na idara mbalimbali, kuna idara ya afya, kuna idara ya security, kuna idara ya mambo mengi. Sasa idara ama ukipenda kikosi cha kushughulikia usalama, yani Security Council, imeweza ama ile idara imeweza kuonyesha kwamba hawamuamini Rais Ruto. Kipindi ambapo United Nations hawamuamini Ruto. Who are we Kenyans to trust President Ruto? That is what I'm asking you. Jinsi ambavyo unaona hapo taarifa hizo kutoka Marekani zikasema hivi: The United Nations Security Council is backing the continuity of two mediation processes on the Democratic Republic of Congo, with warnings of additional sanctions if violence does not end. Uhuru backs, UN backs Kenyatta led Congo mediation amid warnings of more sanctions. So ladies and gentlemen, taarifa hizi kutoka upande wa United Nations, kitengo cha Security Councils, wameweza kuunga mkono kikosi ambacho kilikuwa kinaendeshwa na Uhuru Kenyatta hapo awali cha kuleta amani upande wa Kongo, kusikiliza pande zote ambazo zinapigana upande wa Kongo. Kuna upande wa serikali na upande wa M23. Uhuru Kenyatta alikuwa anasikiliza pande zote ndiposa aweze kuleta pande zote zinahitaji lipi. Unanielewa mpenzi mtazamaji? So UN ikasema kwamba wao hawaoni haja ya kwenda kutafuta watu wengine wakuje kumediate, wakuje kuelewanisha hawa viongozi, wakuje kuleta amani upande wa Kongo. Wacha Uhuru Kenyatta aendelee na mchakato wake wa kuleta amani upande wa Kongo ambao ulikuwa umeanza hapo nyuma 2022. Lakini ladies and gentlemen, unapaswa kuweza kuelewa hivi. Kipindi ambapo mapigano mapya yaliweza kuzuka upande wa Kongo, Rais Ruto yeye kama mwenyekiti wa mataifa ya Afrika ya Mashariki, Eastern African Chairperson, aliweza kuchukua jukumu lake. Uhuru Kenyatta anataka kuleta amani upande wa Kongo, akaita mkutano. I think you saw there was a time President Ruto called for a meeting between the heads of the state of Eastern Africa countries. Wengine wakakataa kufika, wengine walikataa kufika kama vile Felix Tshisekedi. Kipindi ambapo Felix Tshisekedi aliweza kukataa kufika, Marekani imeweza kuchukua hatua, UN imeweza kuchukua hatua. Kipindi ambapo watu wanapigana, alafu weza kuwaita uelewanishe, alafu uone mtu mmoja amesusia, na mtu mwenye amesusia ni yule ambaye alikuwa kwenye vita, jiulize swali. Sasa UN imeweza kusema kwamba Ruto akae kando kwanza, Uhuru Kenyatta aweze kuchukua nafasi yake William Ruto ya kuleta amani upande wa Kongo. Hii iko na ujumbe mzito kwa taifa letu la Kenya. Ukiona UN imeweza kumchukua ama imeweza kumchagua Uhuru Kenyatta na kumwacha William Ruto nje, wameweza kuamua kuchukua Uhuru Kenyatta achukue nafasi yake William Ruto. That one tells us a lot. Let me ask you, mwanaume mwenye ameweza kushindwa kuchunga nyumba yake, nyumba yake imesambaratika, hajaweza kuleta umoja katika nyumba yake, Anapaswa kwenda kuongelelea mambo ya wanaume wengine kule nje? Hapo penye unakaa, jirani ameweza kushindwa kutunza familia. Jirani kazi yake ni kutwanga familia yake. Ako na uhuru kweli wa kwenda kuzungumzia familia zingine kule nje? First of all, anapaswa kuweza kukaa chini, aorganize familia yake, atunze familia yake kabla hajaenda kutunza familia zingine pale nje. Ishara kwamba UN hawamwamini William Ruto. Kwa nini? Katika taifa letu la Kenya, rais mwenye anasema itaenda kuongea mambo na security, yeye ndiye anabduct wananchi. Serikali yake ndio inawaua wananchi wakati ambapo wanalalamika kwamba serikali ni mbovu. Serikali yake corruption ndio imeweza kujaa. Sasa kama corruption, kama abductions, kama extrajudicial killings zimeweza kujaa hapa nchini Kenya, Ruto ako na audacity gani wa kwenda kuleta amani upande wa Kongo? Namba 2, kitu ambacho kimeweza kuamua ama kimeweza kufanya UN kuamua kumchagua Uhuru Kenyatta na wakaamua kumweka William Ruto kando. Angalia Sudan, kuna mapigano ambayo yanaendelea pale kati ya pande mbili, upande wa serikali na upande wa kikosi ambacho kinapiga serikali. Upande wa serikali, upande wa Sudan wa majeshi unaongozwa naye Abdel Fattah al-Burhan, na upande wa kile kikosi ambacho kinapiga Sudan unaongozwa naye Hamdan Dagalo Mohamed wa kikosi cha Rapid Support Forces. William Ruto amekuwa akifanya urafiki na kikosi cha Rapid Support Forces up to an extent, anawapea nyumba upande wa Nairobi JKI, yani KICC, kuweza kutangaza serikali ambayo itaenda kung'oa serikali ambayo iko mamlakani Sudan kutoka mamlakani, ishara kwamba William Ruto yeye anachochea mataifa kuweza kupigana. And that is the reason as to why, kulingana na mimi, United Nations haikukuwa na imani na Rais Ruto kwa sababu yeye anachochea Sudan iweze kupigana. Is that the person going to mediate for peace in Congo? No. Number 3, kuna tuhuma kwamba kikosi cha M23 ambacho kinapigana upande wa Congo, kiongozi wao yuko hapa nchini. President Ruto ndiye ameweza kumhost hapa nchini Kenya tangia 2023. Na huyo kiongozi wa M23 kipindi kimoja aliweza kutangaza kutoka nchini Kenya kwamba nia yake ni kumuondoa mamlakani Felix Tshisekedi. Na tangia hapo Rais Ruto hajawahi fanya lolote. Wewe hebu jiulize, adui yako ameenda kwa rafiki yako. Kule kwa rafiki yako ndiye anaenda kupangia maovu jinsi ambavyo atakumaliza. Will you continue being friends with your friend? You can't. That one cannot even happen. Felix Tshisekedi, rais wa Kongo, akaanza kutoa lalama kuhusu William Ruto, kitu ambacho kimeweza kufika upande wa United Nations. Kipindi ambapo imeweza kufika United Nations, wameamua kusema tuko na imani na Uhuru Kenyatta, wacha aenda aleta amani upande wa tuko na imani na Uhuru Kenyatta, wacha aenda aleta amani upande wa Kongo, na wala sio William Ruto, chairman wa Africa, wa East African Communities ama countries. Anyway, what does that tell you? Hiyo inakuambia nini kipindi ambapo UN imeweza kuamua kusema kwamba tumemchagua Uhuru Kenyatta aweze kuchukua nafasi ya William Ruto? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. God bless you, God bless Kenya. Asanteni sana.